Chata Nene Online TV kwenye YouTube, lakini pia Online TV kwenye Instagram, Chance TZA kwenye Instagram, tukapiga story nyingi sana kule. Lakini pia asante kwa yote yule ambaye unaendelea kututizama na kutufuatilia kupitia kurasa zetu zote za Instagram na Twitter, lakini pia YouTube pale. Enda tukutane tupeane unyama mkali kama huu hapa vipi. Hapa ni U Trends ya Online TV by the way. Tupige story nyingi sana hapa, lakini anikusanue kuhusiana na michongo ambayo ulikuwa hujui au vipi. Kuna watu huwa mtaani wanazunguka na kusema jogoo wa shamba wiki mjini. Hivi ni kweli kwamba jogoo wa shamba wiki mjini? Hapa ni inayohusisha na story ambayo inahusiana na msanii OMMY DIMPOZ ambaye back in days mpaka leo hii ni msanii ambaye anakula bata sana. Yaani ukizungumzia msanii wa Bongo Flava ambaye anakula bata sana Unyamwezini, basi OMMY DIMPOZ anaweza akakaa juu pale. Yaani Ommy kwa kula bata basi ashikiki yani. Unaweza ukajiuliza mitonyo anatoa wapi? Mbona kama zile zile pale. Lakini Ommy bwana ni mtu ambaye ana uambasada sehemu nyingi sana. OMMY DIMPOZ ana uambasada kwenye kampuni nyingi sana, na unaweza ukaona anakuwa sponsored pamoja na makampuni na ameonekana akifanya tour kibao akiwa Spain, akiwa Marekani, Uingereza na nchi kibao Dubai. Yani ni mtu ambaye anatoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kwa siku za mpokezano au vipi? Yani hatumii siku nyingi sana Tanzania, siku tatu wiki ameshaondoka, siku mbili ameshaondoka. Sasa tunaona OMMY DIMPOZ amedondoka nchini United States, akiwa sponsored na kampuni ya NBA Afrika, lakini pia ameenda kule kwa ajili ya kufanya tour kuhusiana na masuala ya NBA. Sasa ameweza kupata bahati ya kwenda kwenye uwanja wa Lakers ambao King James ni timu ambayo anaichezea. Kwa hiyo unaweza ukaona OMMY DIMPOZ ameweza kupevua au vipi, amechanua kweli kweli. Sasa watu wameshtushwa na video ambayo amepost kwenye Instagram page yake ikimuonesha anamshangaa King James. Watu walijua kwamba labda LeBron huenda kana anamjua OMMY DIMPOZ, kumbe la hasha, sio kweli. OMMY DIMPOZ amebakia anashangaa, anacheka mwenyewe. Watu wanasema ah, kweli bwana, jogoo wa shamba hawezi kuwika mjini. Sasa amedondoka kwenye miji ya watu, lakini pia amekutana na watu ambao hawana time, yani tunasemaga Unyamwezini kila mtu na biashara yake au vipi? Mind your own business, kwa sababu mchizi yuko busy na chizi zake ule mpira na kurusharusha kwenye nyavu, afu design fulani kama Ommy anamshangaa, anacheka, anafurahia kile kivideo ambacho walikuwa akishuti pale, ile video ambayo alikuwa anashuti kwenye simu ile na nini, kama anamshangaa LeBron, afu LeBron hana time. Unajua zile watu wakana wanasema ah, huenda bwana Unyamwezini watu wakana mind business zao, yani hawana time kabisa, ama huenda LeBron James hamjui OMMY DIMPOZ. Watu wanasubiri kuona kama ameweza kukutana ama nini, kwa sababu tunajua OMMY DIMPOZ ni mtu wa kushow on, yani akifanya jambo lazima tuone, yani lazima raia sisi tuibuke nazo au vipi? Kwa hiyo tusubiri sasa tuone, huenda mapicha yakasambaa kwenye Instagram yuko na LeBron James, alafu watu wakaja kunifuata mimi, wanaanza kuniuliza kwenye Instagram page yangu, bwana vipi sasa OMMY DIMPOZ huyu hapo sasa yuko na LeBron James. Wewe ulisema kwamba LeBron hamjui, lakini pia usishangae anaweza kaenda kuona naye kwa mara ya kwanza, isiwe kwamba ndo kwamba anamjua au vipi, akaweza kujua hapo hapo. Mimi na yeye tukae hapo U Trends ya Online TV, chat alishakuwa nene au vipi? Naitwa Chance TZA kwenye Instagram na Twitter. Tuenzetu kwa tukapiga story nyingi sana hapa ni U Trends ya Online TV.